Na utoe nne tu, alafu utumie calculator ingize kwenye matrix.
Ndio nini sasa? Mbona sikuelewi?
Ndio kitu unachokisikia hapo, unachokiongea. Wewe unaweza kunipa jibu la hesabu hiyo?
Hapana, sijui.
Na mimi ndio hivyo hivyo. Karibu.
Sister, niletewa nyama. Vipi mkuu?
Ah, Bigi. Umeniita mkuu aisee? Yaani tangu nizaliwe sijaitwa mkuu. Yaani lazima niachie ma blessing kama hujaondoka.
Ngoja nikae tupige story.
Ah, Bigi, yaani huwezi kunivisha ukuu afu niache hivi hivi man. Lazima niachie ma blessing.
Mbona kawaida tu mwanangu.
Ah, so kawaida Bigi. Yaani ni kama umenipa mbingu na ardhi yani.
Ah, samahani. Utakuwa unamfahamu bwana mmoja anaitwa Mr. Martin. Ni mwekezaji mkubwa sana hapa Bahari Kavu.
Hivi Bigi, wewe ni mamwela au? Unataka kumkamata Bigi? Hakuna mwela anaweza kumkamata Bigi. Walikuwepo wenzako, waliishiwa kubakwa na umauti. Kabla hujaanza kumuulizia, lazima uwage unajua historia ya P Diddy. Unajua yeye ni nusu yake mzee. Yeyote anayetia pua kwenye mambo yake lazima apigwe futa mzee.
Sasa niambie basi anapatikana wapi?
Hapo wewe Bigi vipi? Unataka niingize kwenye matatizo aisee? Acha jinga wanangu.
Asante.
Bwana, sorry, naomba kuuliza.
Samahani.
Mimi sio mwenyeji sana maeneo haya. Kuna bro wangu nimepotezana naye muda mrefu kidogo. Lakini yeye ni mtu maarufu sana kwa sababu ni mwekezaji mkubwa sana.
Anaitwa nani?
Ah, huyo kakangu bwana anaitwa Mr. Martin, lakini alipo yeye huwezi kumkosa, ana rafiki yake mmoja wa karibu sana anaitwa Mr. Baito.
Huyo mtu simfahamu. Ninayemfahamu ni mmoja tu mwekezaji, anaitwa Mohamed. Mohamed Dee. Ninayemfahamu.
Sawa. Asante kwa ushirikiano. Bwana, siku njema.
Mkuu kwema?
Sana. Vipi Baraka? Kimya sana. Toka umetoka hujatupa mrejesho.
Niko sawa tu Msuya, niko kwenye harakati za uchunguzi.
Baraka, afu mbona kama unaongea kinyonge, ni kama una maumivu jamangu.
Wamenionja kidogo.
Oya, sikia. Wako pia wajinga tuje tukiamshe. Mbona kama wanaleta mazoea hivi?
Hebu tulizaneni kwanza, msiwe na haraka.
Oya, sikia. Hatuwezi kutulia. Wewe tag location tuje tukiamshe hapo. Si wenyewe tuna hamu na damu.
Nisikilize Msuya. Yaani issue usifananishe kama uko na demu geto mnagongana. Si unanielewa? Sio rahisi kama unavyofikiria.
Huu tulivu tulionao sio sera yetu kabisa, na wewe unajua hilo swala.
Hiyo operation ya chini mwenyewe nitamalizana nayo mwenyewe. Hello? Senge nini? Hii game bado mbichi sana. Sitaji msaada mshikaji na yoyote.
Hakuna kiumbe chenye uhai na kisicho na uhai kisichomjua Mr. Martin katika ardhi hii ya Bahari Kavu. Amekuwa na kulelewa katika mitaa ya hapa hapa mjini. Kwa hiyo ni muhuni anayejua mabadiliko ya katiba ya uhuni toka enzi na enzi. Hajulikani alitokea wapi, ila ni kama alibebwa na vimbunga vya huko kaskazini na mashariki akaja akatupiwa hapa. Na kingine, hajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke yoyote yule, wala kuwa na familia, kwani amekuwa akiamini hiyo ndo ngao yake salama kwa maadui zake waliohisi njia pekee ya kumkabili ni kudili na familia yake, na njia pekee anaotumia kutuliza hisia zake ni kupiga puchu tu. Na yeye huwa anajiita the God's copy kwa sababu hajazaliwa wala kuzaa. Martin ni mfanyabiashara haramu na mdhulumaji wa ardhi za watu, hususan ni vijijini, na mimi ni muhanga wa matukio yake. Amenipokonya ardhi yangu na amekuwa akija kulala kwenye guest ya mafichoni pasipo kulipia pesa. Je, unadhani Mr. Martin atakuwa anaonekanaje kimuonekano?
Kwenye hisia zangu nili mtu fulani hivi giant. Limeenda hewani sekunde na linatisha, lina mwili mkubwa hivi. Lakini kama itoshi, limejaa na tatuu mwilini mwake ambazo zimeficha matundu ya risasi mwilini mwake. Na kwa mara ya kwanza ukimuona lazima mwili wako usisimke.
Mbona wewe haukusisimka ulivyomuona?
Yaani
Mariam, jitahidi kunywa dawa basi. Si unaona hali yako inavyozidi kubadilika.
Mama, hivi unafikiri hali yangu itarudi kuwa sawa kama mwanzo kweli?
Ha, utakuwa sawa kabisa.
Unanikimbia kwa sababu unajua ulichokifanya, si ndio? Na wewe ni mshirika wake, si ndio maana yake?
Mimi ni ajili kama mpenzi wake wa siri. Stori zozote zinazomhusu yeye za mtaani lazima nimfikishie.
Anakulipa nini?
Hakuna chochote anachonilipa. Ujira wangu ni hofu tu anaonitengenezea.
Na ana mipango gani kwa sasa?
Alimtuma Baito akamteke mdogo wako.
Unasema?
Kimya. Mzee, rudi ndani. Haya. Na wewe, haya, anza kuhesabu hatua. Ndani. Unajua nini cha kufanya?
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.